Mungu wetu ni kama fundi seremala. Tumeona kwamba Mungu ni kama mfinyanzi, lakini tutaangalia hapa mfano. Mungu wetu ni kama fundi seremala. Fundi seremala hupokea miti ya kila aina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakutolea mfano huyu sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Fundi seremala anaweza akapokea mti wa kila aina, ili mradi tuwe mti mgumu, mti unaofaa. Lakini anapokea mti uliopinda, mti ambao hujanyoka, mti wenye minundu minundu, anapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapokea akiamini ya kwamba akishaupokea mti wowote wa kila namna, uliopinda, ulionyoka, lakini ukifika kwake lazima utatengenezwa na kufaa kwa matumizi yoyote yale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaelewana watu wa Mungu. Fundi seremala anaweza kaleta mti uliopinda na akaulanda, akaulanda, ukalanda, ukanyoka vizuri, ukakaa vyema. Akautengeneza namna anavyojua, akatengeneza hata vitu fulani, akatengeneza kiti, akaulanda vizuri, akaupaka rangi nini, ukapendeza. Leo hii unauona wa thamani mti. Na ukiangalia namna ulivyoletwa, umeletwa umepinda pinda hivi, umeletwa na vinundunundu hivi, lakini leo hii unaona kiti kipo vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambapo kiasi ya kwamba ungepewa mti wewe usingeupokea huo mti. Lakini Mungu wetu ni kama fundi seremala. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakubali kupokea mtu wa kila namna, haijalishi mzinzi, maraya, lakini anachotaka kubali kutengenezeka. Uwe tu mnyenyekevu mbele za Bwana. Uwe tu mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sawa na kanisani. Kanisani anaruhusiwa kuingia mtu yoyote, lakini haruhusiwi kutoka alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haruhusiwi kutoka alivyo. Wewe kama ulikuwa mzinzi, umeokoka, umeingia kanisani na unaendelea na uzinzi, mahali pale hapakufai na hufai kuwa sehemu hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbili, lazima ubadilike. Usipobadilika lazima ukimbie. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani vitu viwili tu only. Kama kuna Mungu wa kweli katika kanisa hilo, kuna vitu viwili. Ukiingia, ulikuwa mzinzi, ulikuwa mtenda dhambi, muuaji, ukiingia lazima ubadilike, uwe mtu mwema, uwe mtakatifu. Usipobadilika, kuna mawili, hilo kanisa halina nguvu, au wewe lazima utakimbia. Hawezi kukaa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi kukaa mahali pale. Sasa ukikuta mahali unakuta mtu anafanya kitu hadharani ndani ya kanisa, miaka nenda rudi, na bado yupo, ana miaka 10 ndani ya kanisa na anafanyaga ujinga tu. Hapana. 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 Na mtumishi wa Mungu hujawahi kumfuata na kuuliza kwa nini wewe usongi mbele. Na asilimia kubwa ya watu hao unakuta hata kiroho hawaendelei. Miaka nenda rudi, miaka 10, hakui kiroho, hafanyeje? Kwa sababu ameingia kanisani ili aonekane na yeye anaenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anaweza akakuruhusu kaingia kanisani. Mungu anaweza kuruhusu kaja kwake kwa namna yoyote, mtu wa namna yoyote Mungu anaweza akamleta kanisani, lakini sharti lazima atengenezwe. Lazima atengenezwe kuwa chombo kinachofaa. Kuwa chombo kinachofaa, kuwa chombo kinachofaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome Isaya 41 mstari wa 6 na kuendelea. Halafu tutaenda kumshukuru Bwana. Muda wangu unakimbia kidogo. Muda wangu unakimbia. Isaya 41 mstari wa 6 na kuendelea. Tutasoma neno la Mungu inasema hivi. Nitasoma kwa msaada wa jina la Yesu. Isaya 41:6 na kuendelea, Biblia inasema hivi. Wakasaidiana kila mtu na mwenzake. Kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu. Mstari wa 7. Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kwa nyundo akamuhimiza yule apigaye fuawe, akiisifu kazi ya kuunga, akisema ni kazi njema, naye akaikaza kwa misumari isitikisike. Mstari wa 8. Nawe Israeli, toa Israeli, jiweke wewe jina lako. Nawe mimi Cosmas, wewe Upendo, Wewe Lydia, wewe.